Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara ya pili au ya tatu unakuja katika channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe na kutani on alama notification, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu hii pendwa ya ARENA SPORTS. Na kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba ambao ulikuwa ukipigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo Simba waliweza kusafiri kutoka Dar es Salaam, umeweza kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 3 na pointi 3 muhimu ambazo zimeendelea kuwapatia nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu, huku Jean Baleke akipata nafasi ya kuchukua mpira kwa mara ya kwanza akiwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia akiwa anashiriki ndani ya NBC Premier League, ambapo goli la kwanza la Simba lilipatikana dakika ya 3 mapema tu mwanzo mwa mpira, ambapo Jean Baleke aliweza kupata nafasi ya kufunga bao la kwanza, huku dakika ya 7 akaongeza bao la pili na dakika ya 33 kuongeza bao la tatu na kupata hat-trick katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba wamepata nafasi ya kutoka na clean sheet katika mchezo huu wa 4, ambapo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3 na pointi 3 muhimu ambazo zinawapa nafasi ya kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, ambapo mpaka sasa Simba atakuwa anaongeza pointi 3 katika alama zake 54, ambapo atakuwa sasa anazitafuta alama 57. Na tukiangazia kwa haraka haraka bila kupoteza muda msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, ambapo tutakuta nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Yanga Africans ambapo atakuwa na alama 62, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club akiwa na alama 57. Nafasi ya tatu itaendelea kushikiliwa na Azam FC mwenye alama 47, lakini nafasi ya nne itaendelea kushikiliwa na Singida Big Stars mwenye alama 44, huku nafasi ya tano itaendelea kushikwa na Geita Gold mwenye alama 34, nafasi ya sita Kagera Sugar alama 32, nafasi ya saba EF mwenye alama 30, huku nafasi ya nane ikishikiliwa na Namungo FC mwenye alama 29. Nafasi ya 10 itaendelea kushikwa na Mtibwa Sugar ambaye ameweza kupoteza leo kwa alama 29, lakini pia nafasi ya 11 ikishikiliwa na Coastal Union mwenye alama 25, nafasi ya 12 Dodoma Jiji mwenye alama 24, huku nafasi ya 13 akiwa anashikilia KMC mwenye alama 23, na nafasi ya 15, nafasi ya 14 ikishikiliwa na Tanzania Prison mwenye alama 22, nafasi ya 15 Polisi Tanzania FC mwenye alama 19, lakini pia tukimaliza kwa msimamo na Ruvu Shooting mwenye alama 17 katika michezo 24 ambayo tayari ameweza kucheza mpaka sasa. Kwa hiyo msimamo mpaka sasa utakuwa uko hivyo, ambapo timu zote zitakuwa zimecheza michezo 24 kasoro tu Yanga atakuwa bado ana mchezo mmoja mkononi ambao wanatarajia kucheza Yanga dhidi ya Geita Gold, ambapo watakuwa wakikichafua, huku Namungo na Singida Big Stars wakimalizia kwa raundi ya 24 kusudi yote timu zote ziwe za michezo 24. Kwa upande wa msimamo ndio hivyo utakavyokuwa mpaka sasa. Simba anaendelea kuzishikilia nafasi ya pili akiendelea kupunguza alama 3 katika zile 8 ambazo alikuwa ameachwa na kuweza kubakiza alama 6 ambazo anaamini zitaendelea kupungua, lakini huenda Simba Yanga kesho akishinda ataendelea tena kuongeza gap la alama ambalo ameweza kumwacha mtani wake katika msimamo wa ligi kuu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri wa kurejea katika channel hii pendwa ya ARENA SPORTS na bado hujatani on alama notification, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za msimamo wa ligi kuu NBC Premier League leo March 11 mwaka 23, mwezi wa 3 katika dimba la Jamhuri, ambapo Simba ameweza kuibuka na ushindi wa hat-trick mbele ya Mtibwa Sugar. Lakini pia sina la ziada, nikutakie wakati mwingine mwema kabisa wa vipindi vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, asanteni sana.